Kulea mtoto wa mwanamke mwenzangu jamani, kazi ni wala siwezi. Na kapasuma mimi kafie mbali. Kufa mtoto kufa jamani, sitamani kukaona kanavyonitia kichefuchefu. Sasa hapa nawawekaje? Hapa hapo fresh. Hapa sasa najiandaa kwa mauaji. Fali, njoo ule. Unapenda? Njoo hapa mwanangu, kae ule mwanangu mzuri. Sogea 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 karibu na mama. Ashura. Ashura.
Abe mama.
Njoo. Unafanya nini huko? Sasa sikilizeni. Ashura mamangu, leo unajilisha. Sawa? Leo namlisha ndugu yako. Sawa? Haya, kula. Ni tamu eh? Au zina chumvi? Ziko sawa? Mama ukule taratibu. Kula mwayo upate afya. Siku ukienda kwa bibi yako akushangae, sawa? Vipi wewe?
Hey, Jordan. Mimi sasa hivi ndo naingia nyumbani sasa hivi. Ah, wewe kesho asubuhi njoo ofisini alafu tutazungumza zaidi kwa kina. Ah, poa. Yeah.
Karibu mume wangu.
Wow. Perfect sana. Wonderful. Yaani mke wangu, yaani najisikia furaha sana. Najisikia amani ya moyo.
Kweli?
Unajua before nilimuomba sana Mungu kwamba nipate mwanamke ambaye atakayependa mwanangu kama mwanaye. Ah, Skola. Umenikosha sana. Mwah.
Thank you.
Hamjambo watoto wazuri? Marahaba.
Unajua nini mume wangu?
Niambie my love.
Huo ndio wasiwasi. Mimi mwenyewe ni mzazi, naelewa mtoto anatamani upendo wa mama. Kwa hiyo ni lazima apewe kwa sababu nipo kwa ajili yake.
Oh. Haya basi na mimi nikae na mwanao hapa ambaye ni binti yangu mwenyewe, Ashura mwenyewe. Ashura Madimpo.
Mpenda kula chips huyo. Yaani hapo nimempatia vibaya mno.
Vipi mama? Leo umeenda shule? Umesoma somo gani?
Sayansi, maarifa na hisabati.
Na hisabati. 2 jumlisha 2.
Mungu wangu, nasoma madudu.
2 jumlisha 2 4. Haya, kula mamangu.
Yaani 2 jumlisha 2 inakushinda kweli Ashura. Unaniangusha.
Yaani mke wangu, yaani kama leo hii jinsi watu walivyokuwa wanachukulia kwamba mzazi wa kambo anakuwa ni wa tofauti.
Ikitokea watu wakaona jinsi tunavyoishi hivi, hawataamini macho yao.
Ni kweli mume wangu, wanahisi kama vile hakunaga mama wa kweli ambaye hajamzaa mtoto afu akamlea, lakini tupo jamani.
Ah, chomoa nyama. Haya, kula. Wow, vizuri sana. Mimi napenda sana. Napenda sana mtoto awe. Ashura, kula taratibu mamangu. Unapokula hivi itakupalia, sawa? Yaani usile
Roho basi anenepe. Ai.
atanenepa.
Ai. Unanenepa atakuwa ameisha.
Hamna, huu mwili huu utakuja kuwa mwili wa utashangaa sana.
Na hamna mume wangu ndo mwenye mwili.
Wewe shangaa tu.
Baba, mbona nyuma?
Nini tena? Wewe Ashura. Nini tena?
Mbona nyuma?
Hebu ngoja kwanza. Niangalie. Ashura. Nini?
Tumbo.
Tokea saa ngapi?
Sasa hivi.
Wewe sikiliza.
Wewe umekula nini huko nje? Mpe maji.
Umeweza kula kwa watu hivi.
Baba, nilimwona mama mdogo alikuwa anatia kitu cha kwenye chakula. Sasa alivyoenda nje, mimi nikabadilisha sahani ya dada nikaeka kwangu, kwangu ya dada.
Baba.
Kwa kitoto. Wewe mbona muuaji wewe? Mama jamani kaniulia mwanangu wewe, mtoto kwa nini umeniulia mwanangu wewe? Ui jamani mimi. Ha! Wala kwa badilisha sahani nani? Mimi niweka hapa chakula sina akili. Jamani mwanangu Ashura jamani, pole mwanangu da.
We Skola. Skola mke wangu.
Baba nyuma.
Anachoongea fahali kina ukweli ndani yake?
Mama wangu tutaongea hilo baadaye, naomba kwanza tumwaishe mwanangu hospitalini, kweli anakufa mwanangu.
No, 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 no. I want to know. Nataka kujua ukweli. Ulikuwa umetia nini kwenye chakula cha mwanangu?
Mama wangu, yani yanazungumzika tu mume wangu, naomba kwanza tumwaishe.
Skola, sijawahi kukupiga, sijawahi kugusa hata kofi. Nataka kujua ulikuwa umeweka nini kwenye chakula cha mwanangu?
Baba nyuma.
Yani mume wangu, kiusema ukweli sasa nikwambie, niliweka sumu lakini nisikilize basi mume wangu, nisikilize basi mwanangu, pole. Naomba kwanza tumwaishe basi hospitalini mwanangu, tuokoe uhai wake basi.
Baba nyuma.
Pole mwanangu, pole.
Kwa hiyo Skola, dhima ya kutia sumu kwenye chakula alikuwa mwanangu ndo wake, si ndio hivyo?
Amna mume wangu. Mume wangu tutaongea kwanza, nakuomba kwanza basi tumwaishe mwanangu kabla hajakata roho jamani.
Kwa hiyo Skola, mkui kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu, si ndio hivyo? Leo hii mwanao anahangaika kwa sababu upuuzi wako unataka kumfanyia mwanangu, si ndio hivyo?
Mume wangu basi naomba yaishe, na kuomba kwanza basi tuokoe uhai wake, tutaongea. Tutaongea basi mume wangu.
Kwa hiyo uhai wake una thamani kuliko uhai wa mtu mwingine. Skola, kila mtu ana haki ya kuishi.
Mwangu mwanangu anakufa sawa basi nimekuelewa, lakini naomba tumwaishe. Mwanangu anakufa jamani, mwanangu anakufa.
My God.
Mwanangu basi usikae hivyo, nakuomba nyanyuka.
Whatever the case. Skola, nafanya hii kwa sababu ya mtoto. Nafanya kwa sababu hiki ni kiumbe cha Mungu. Huyu hana kosa, ni malaika. Nampeleka hospitali. Make sure that akipona ama zako ama zangu.
Sawa mwanangu, pumua mwanangu, pumua sawa.
Unakuwa wewe kinyama Skola. Huyu mtu amekosea nini mtoto mdogo kama huyu? Anakula nini? Anameza kipi huyu?
Mwanangu sawa, nakuomba lakini basi tumwaishe basi.
Pole.
Ashura mwanangu, pumue sawa? Sawa mwanangu.
Huu pumbavu. Mtu mdogo hana hata hatia. Malaika wa Mungu unataka kumtia sumu kwenye chakula ili afe.